Anauza pombe ndo unasoma.
Yaani anauza
Ndo anakusomesha, yani ile ada, nguo za masomo, eti nguo za masomo.
Kwenye pombe. Sasa mimi nimeajiriwa kwenye manispaa.
Ndio.
Sasa nitafanya hivi. Wewe utaenda ambao mama yako alikuwa hakusomeshi kwa pombe. Wewe ndio utakuwa unafukuza wale ambao wanatengeneza pombe. Si unajua pombe haramu.
Kwa ina maana wewe unanituma mimi nikafukuze wale wanao nani pombe.
Kwa sababu mimi nikienda pale
Sasa ngoja.
Hata dhambi.
Ngoja. Sasa hapo hujapata dhambi. Yaani wewe mwenyewe umesomea kupitia mtaji wa pombe. Halafu leo hii ile ile ambayo ilikusomesha halafu unataka tena ukaivuruge. Unaona hapo?
Sasa mimi sina mtuma mwingine.
Unamtuma mwingine lakini agizo limetoka kwako. Unajua hata rais hawezi akatembelea miradi yote, akajenga mabomba Uganda, akajenga sijui reli ya Zambia, reli ya kati. Ni ile anawaagiza sekta ya utalii. Kuweni kwenye kitengo cha kujenga barabara.
Sasa mimi Ngoja mheshimiwa, sasa mimi nimesoma, nimeajiriwa kwenye kazi hii. Sasa kwa nini nisiwakamate wale wauza pombe haramu?
Sasa hiyo kazi kataa.
Nikatae.
Kwani manispaa inakulazimisha kamata watu wenye pombe?